Matokeo ya namna hii.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili. Mbeya Kwanza kama walivyokuwa Prison walirudi katika bloko ya nyuma, ilicheza kabisa chini kabisa, na siku zote nasema ukicheza na timu kama hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata matokeo, lakini tulitengeneza nafasi kipindi cha kwanza, tungekuwa makini tungeweza kupata goli moja au mbili, lakini tumeweza kupoteza nafasi. Na katika mpira mchezo kama mtu anacheza chini sana, nafasi ni chache, unapozipata lazima uzitumie, tuliweza kuzipoteza. Kipindi cha pili tulikuwa wazuri tena zaidi kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu tena ukiangalia wenzetu walirudi nyuma vile vile, tumetengeneza nafasi na hatimaye tumepata nafasi. Katika nafasi moja tu, nafasi nyingi tumetumia moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu muhimu kwa leo.
Asante mwalimu, nakaribisha swali.
Coach, hii ni mechi ya mwisho kabla hujatoka kwenye mashindano ya kimataifa. Unaridhika na safu yako ya ushambuliaji katika kutengeneza na kutumia nafasi?
Nikikwambia naridhika, siridhiki kwa sababu ndio wachezaji tuliokuwa nao na ndio wachezaji ambao naweza kusema kwamba misimu miwili mitatu wamekuwa katika juu sana. Kwa mchezaji kutokea vitu vya namna ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo tuna muda karibu na siku 6 kuweza kuongea nao, kuweza kurudisha, kutengeneza kisaikolojia, kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika mechi yetu inayokuja.
Swali la pili.
Kocha, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana.
Kurudi nyuma, mchezo uliopita ulimtumia Jimmy Shoji, sasa Jimmy pamoja na Sakho kuweza kusaidia kwenye kufungua defense line ya Prison. Leo tumeona kwamba Mbeya Kwanza na Nyua arudi kama na mfumo wa low blocking. Kwa unapata shida sasa kwenye kufungua Mbeya Kwanza. Sasa tatizo lilikuwa ni nini? Je, ukaona ni muda sahihi wa kuingiza Jimmy pamoja na Sakho kuweza kusaidia kufungua safu ya ulinzi ya
Nafikiri hatukucheza vibaya na tuliweza kuwafungua tu, isipokuwa kwamba tulitengeneza nafasi chache ambazo tuliweza kuzikosa. Kwa hiyo nafikiri hata waliocheza waliweza kufanya kazi ambayo sisi tulienda kuwatuma. Kwa hiyo hawakuwa vibaya, walikuwa vizuri, na ndio maana tuliweza kuweza kushambulia sana kipindi cha pili na kuweza kupata goli hilo moja.
Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, kuna tisa ambazo zimeweza kutengenezwa kwa Simba kwa siku ya leo, hakuna hata moja ambayo imeweza kuleta matunda. Ili mwalimu unalizungumziaje?
Ni kweli, lakini ndio ile nakwambia nafasi. Ukiangalia kwenye kona tisa kuna kona kama tatu nne ambazo sisi tumeziwini, mipira ya vichwa ambayo haikuwa target nzuri, ilikuwa kwenda juu. Tungetulia tungeweza kupata matokeo, lakini tutaendelea kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunafanya vizuri katika upigaji wa kona na kuweza kuscore.
Sawa, mwalimu, niruhusu swali moja kutoka kwa makocha ambao wako kwenye mafunzo. Yes.
Mwalimu Matola, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Katika kabla ya mchezo tukaona warm up ball ambapo wachezaji walikuwa wanajaribu kukimbia mpira kwenye space, ina maana kwamba ndio mbinu ambayo ilikuwa ingekuwa ya kukusaidia zaidi, lakini hatukuona hiyo mbinu ikitekelezwa, na pale ambapo walipokuwa wanajaribu walikuwa wana mipira ikawa inadondokea kwenye sita na ikawa rahisi kwa golikipa kuikamata mipira. Nini kilifeli?
Mbeya Kwanza walituheshimu na walirudi nyuma wote, kwa hiyo hawakutupa nafasi ya kuweza kupiga mpira mirefu na kudondokea nyuma ya mabeki ili kuweza kukimbia, kwa sababu ukiangalia walikuwa karibu sana na goalkeeper na ilikuwa ukipiga mpira mirefu ile basi goalkeeper inakuwa ni kwake rahisi sana kucheza. Kwa hiyo kiukweli waliweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia rahisi zaidi ya kucheza pasi fupi fupi za haraka ili kuweza kupenya ngome yao kwa mipira mirefu, kwa sababu alikuwa ameziba sehemu zote, ilikuwa ngumu sana kuweza kupita.
Asante mwalimu, na tunakutakia maandalizi mema ya michezo.